Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, tuendeleze pale ambapo tuliachia hapo jana, pale ambapo tulisoma tu, lakini tuweze kujifunza jambo tofauti hapo. Kitabu cha Mwanzo, yani Genesis chapter 15 verse 13 and verse 14. Mwanzo 15 mstari wa 13 na mstari wa 14. Karibu kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tunapozidi pale kwa pamoja tukimshukuru Bwana. Kwa hivyo karibu kama ulikosa ya jana ambapo tulikuwa naongea kuhusiana na Mungu yajua, yani chochote ambacho kinatokea tu yajua na kadhalika. Tulijifunza mengi hapo jana. Kwa hivyo enda pale kwenye YouTube ukitafuta Victor Mandala Himizo kwenye YouTube utapata pale moja kwa moja. Zidi make sure umesubscribe pale ili usipitwe na lolote tunapoliweka pale. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi pamoja. Naam, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 13 na 14. Tusome tu pale ambapo basi tulisoma hapo jana. Naam. Katika mstari wa 13 Biblia inasema kwamba hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba wazawa wako watakaa kama wageni katika nchi siyo yao, watakuwa watumwa na watateswa kwa muda wa miaka 400. Hata hivyo nitaliadhibu taifa watakalolitumikia, na hatimaye watatoka wakiwa na mali nyingi. Naam. Tuliposoma hapo jana tukajifunza kwamba tukapata kutambua sababu ya wengi kukosa kusikia sauti ya Mungu, ila hali tabia Mungu ana tabia kuongea. Maana nikiangalia Abraham, Mungu alikuwa anamuongelesha, anamwambia yatatokea hivi. Kwa hivyo mara nyingi maishani mwetu Mungu anatuongelesha kabla yatokee, kabla yatendeke. Mungu anatuongelesha kwa njia nyingi tu. Mungu anaweza kukuongelesha kupitia kwa maandiko. Mungu anaweza kuongelesha kupitia kwa mhubiri akihubiri pale mbele. Mungu, unajua kuna wakati unaweza sikia injili, unasikia kunahubiriwa kwa redio hivi, ukienda kanisani hiyo message ndio hiyo hiyo, ukienda kwa TV message ndio hiyo hiyo, unashindwa hii message. Ujue basi kuna kitu Mungu anakufahamisha pale. Ni vile tu maybe hujafungua mawazo yako, hujafungua akili yako, hujafungua macho yako ya kiroho upate kuona ni kipi Mungu anakufunza. Kwa hivyo ni vyema kuwa makini sana. Kwa hivyo mara nyingi Mungu ana tabia kutuongelesha. Anyway, kwa hayo na mengine, of course ilikuwa ni katika ujumbe wa jana. Tukapata kujifunza kwamba alimuongelesha Abraham, akamwambia kwa muda wa miaka 400 basi itakuwa hivi na vile. Na alipomuongelesha Abraham akajua. Na vivyo hivyo kila ambacho wapitia, mpendwa msikilizaji, Mungu anajua. Na huenda labda alikuongelesha na hukusikia. Na tukagundua kwamba sababu ya wengi, kuna sababu nyingi tu za wengi kukosa kusikia sauti ya Mungu. Of course some of us are very busy, in quotes, very busy, na tunakosa kumsikiza Mungu. We don't have time for God. Anyway, mengi zaidi kwa ujumbe jana. Lakini basi tunapoendeleza pale tunapata kutambua kwamba of course tumesoma pale Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu akamwambia Abraham kwamba hakika ya kwamba wazawa wako watakaa kama wageni katika nchi sio yao, watakuwa watumwa na watateswa kwa muda wa miaka 400, 400 years. Kwa hivyo Mungu, kila ambacho natambua pale ni kwamba Mungu anajua hali ambayo unapitia, uchungu ambao unaupitia, alijua kitambo kwamba utadumu kwa muda kiasi gani. God knows. Simaanishi kwamba ukate tamaa useme mimi Mungu anajua tu na amepanga kwamba nitapitia haya napitia kwa muda wa mwaka mmoja. Ukiendeleza pale mbele utapata kujua, na sitaki kwenda kule kwa ajili ya muda, lakini basi utapata kutambua kwamba wale wana wa Israeli walikaa katika nchi hiyo ya mateso zaidi ya miaka 400. Kisa na maana, of course, wacha tusirudi kule, lakini walikaa slightly more. Kwa hivyo nawe usipochunga pia unaweza ukakaa katika mateso hayo kwa slightly more or even more. Kwa hivyo Mungu atusaidie tujue. Lakini basi kwa ajili ya muda niruhusu tu nibaki pale pale. Naam. Kwa hivyo basi akajua kwamba watakaa katika nchi ya utumwa for 400 years, miaka 400. Na hivyo basi habari njema pale ni kwamba naam, Mungu anajua utapitia katika hali ambayo unapitia kwa muda fulani, kwa kipindi fulani. Lakini mbona Mungu aruhusu upitie yale ambayo unapitia? Why? Why should God allow you to go through such? You know, anajua, lakini mbona aruhusu? Mungu anajua kwamba utafika mahali wewe ambaye umefiliwa na mume wako, unasikia unasema alikuwa ndio sole breadwinner, alikuwa ndio, you know, alikuwa ndio ulikuwa unampenda, yes, lakini akaaga dunia, mke akaaga dunia, God forbid, haitafanyika, ni mfano tunatumia.
Kwa hiyo basi akaruhusu ukafutwa kazi, akaruhusu ukafika mahali mambo yakawa, watu wakainuka kinyume nawe, akaruhusu ukapangiwa njama, ikaonekana kwamba hutafaulu tena. Kwa nini akaruhusu? Na alijua. Kama Mungu alijua, mbona akaruhusu? Ndio maswali ambayo tunafika mahali tunajiuliza, mbona basi Mungu akaruhusu? Why should God allow you to go through such a situation, you know? Mbona Mungu akaruhusu upate kupitia kwa hali ya madeni, uko na madeni tu, you know? Mbona? Why? Mbona Mungu aruhusu kupitia magonjwa ambayo unapitia magonjwa? Angalia Ayubu. Mbona Mungu akaruhusu Ayubu apitie yale alipitia? Mbona? Kwa hivyo najua kuna mtu anasema, ushaijiuliza, why me? Why me Lord? Mbona basi Mungu mbona hukunijulisha hii mapema? Mbona? Huenda hukusikia. Na huenda na ameruhusu. Anyway, huenda labda hata hakunena, aliacha tu upitie na makusudi. Naposoma mstari wa ambao tumesoma, mstari wa 15, akasema kwamba lakini, naam, tulisoma 13 na 14, I mean, hata hivyo nitaliadhibu taifa watakalotumikia. Na mwisho pale anasema na hatimaye watatoka huko wakiwa na mali nyingi. Kwa hivyo nikawa natambua kwamba baada ya mateso, baada Mungu anaruhusu. Kwa nini? Ni kwa sababu baada ya kupitia kila ambacho unapitia, kuna utajiri mkuu, kuna ushindi mkuu, kuna mali nyingi na kungoja. Kwa hivyo baada ya kupitia kile ambacho unapitia, usitie shaka. Mungu ameruhusu ili akupatie promotion. Mbona Mungu aruhusu kupitia yale unapitia? Ameruhusu ili akupeleke katika level nyingine. Angalia, anasema kwamba baada ya hawajaenda kule, lakini akasema baada ya miaka 400 watatoka kule wakiwa na mali nyingi. Kwa hivyo usikate tamaa. Ndipo sasa maandiko yanasema kwamba Mungu ana sababu ya kila jambo. He has a reason for everything. Na kila ambacho unapitia, God has a reason for it. Anataka utoke ndani mwake ukiwa na ushindi mkuu, ukiwa na ushuhuda mkuu, na vile vile pia na mali nyingi. Mwangalie yule ambaye Danieli akatupwa kwa tundu la simba. Alipotoka pale, hata mfalme akasema, kila mtu amwabudu Mungu wa Danieli. Waangalie wale ambao walitupwa kwenye moto. Waangalie baada ya kutoka katika moto, angalia ushuhuda walioupata mpaka huko kwenye Biblia. Na nawe pia kuna ushuhuda Mungu anakutengenezea, anataka utengeneze. Kuna jambo Mungu anakuundia, kuna ushindi mkuu anakupangia, kuna utajiri anakupangia. Kwa hivyo unapitia yale unapitia kwa sababu ya ukitoka ndani utatoka na mali nyingi. Kwa hivyo usikate tamaa. Unapopitia yale unapitia, usi throw in the towel, usirushe mikono juu. Endelea. Mradi uko na Mungu. Maandiko yanasema kwamba we are more than conquerors in Christ Jesus. Affliction comes before a big victory that is on your way. Usikate tamaa. Huenda tu iko hapa mbele, kwa hivyo usikate tamaa. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala atakuwa anapata kuendeleza zaidi hapo kesho, lakini pate kujuza kwamba mbona Mungu ameruhusu pitia yale unapitia? Ana kusudi kuu. Upate ushindi, ushuhuda na zaidi utoke ndani ukiwa tajiri. Sababu kuu anataka kukupa promotion. Usikate tamaa. VMM nawapenda zaidi. Shalom, usikate tamaa. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.